Hawapendi na walinitukana sana, lakini eventually hata S2kizzy alikuja atukaona, "You're a beat maker." Nilimwambia kabisa, "You guys siku hizi you're a beat maker."
Okay. Sema producer ni beat maker.
Producers wa siku hizi ni wasanii. Sema wanafuataga beat makers kwenda kuchagua beats.
Beats.
But at the end of the day wewe ndo producer, wewe si ndo unaamua ngoma gani inatoka, wewe si ndo unaamua beat gani unaichagua.
Imbia, yeah.
That's producing. Ndo hiyo ni kazi ambayo mimi na P-Funk na kina Boni na kina Mika tulikuwa tunafanya kipindi kile ambayo sasa hivi hawafanyi. Ndio maana sasa hivi ukienda kwa beatmaker si anafungua laptop, unasikiliza.
Sasa.
You get it?
Sasa.
Yani hiyo elimu I wish they would understand kwa sababu ngoja, yani watu waelewe kwamba producer hagusi pia, hagusi keyboard, hagusi gitaa, hagusi kitu chochote. Producer ni mtu ambaye anasimamia vision ya project.
Nimekuelewa hapo. Lakini siku hizi
Siku watu wakielewa what the meaning of a producer is, wataacha kuwaita beatmakers producers. Yule sio producer, yule ni beatmaker. Ndio maana Marioo sasa hivi anaweza akasema kwamba sasa inabidi nitoe ngoma fulani hivi. Anaweza akasema bwana, kwa producer fulani, seme kwamba anaitwa KJ. Bwana, embu fungua laptop nisikilize beat. Marioo atasema na hiyo hapana. Ah, hiyo hapana bana. Hiyo weka pembeni hiyo. Hiyo hapana. Si ndio mnavyo? Hiyo hapana. Pata hiyo. So, by the time akimaliza anaweza kuwa na 10 beats. He's producing. That's what he's doing.
Ah, basi kama hivyo mimi ni producer ngoma zangu zote.
Unaona sasa?
Alipata division.
Yeah. Singeli unaambiwa ndio uwepo muziki wenu wa Kitanzania. Wewe unavyowachukulia.